Nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. Wai neema umenipendelea. Sijivuni kwa chochote mimi nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya pumzi umenipendelea.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG Master au vipi? Na leo ndani ya televisheni za Benety Media bwana, nimewasogezea mdogo wangu hapa vipi? Kama mnavyomuona, mdogo wangu ndo mara yake ya kwanza kuzungukia hapa vipi, na tutaenda kujua mdogo wetu mpaka aonekane leo kwenye televisheni za Benety Media ni nini ambacho kimepelekea dogo aonekane hapa. Ningependa tu kwa taarifa kuwa tu ni dogo ambaye anaimba muziki wa gospel na ni dogo ambaye amekuja vizuri sana. Nikamua nimsogeze kwa umri wake mdogo, tukamuona kwa umri wake mdogo ambao anao, ni wachache sana kuona umri mdogo kama huu hapa anaimba nyimbo za gospel. Tukaona sio vibaya nimsogeze leo tupige naye mastori. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media. Behind camera niko na Dezome au vipi? Mdogo wangu inakuwaje?
Salama.
Mishe vipi?
Mungu ana bless.
Harakati zingine zinasemaje?
Mungu anasaidia kabisa.
Mungu anasaidia. Au sio?
Yeah.
Ya, na leo ni mara yako kwanza kuzungukia hapa kwenye television za Benety Media vipi?
Ndio.
Labda mashabiki wa Benety wangependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Lion B. Yeah, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mwimbaji nyimbo za Injili.
Yeah.
Yeah. Lion B.
Lion B.
Ya, na tutafika huko vipi? Tungependa kwanza kufahamu majina yako ya ukweli ambayo umepewa baba na mama. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu halisia ambayo nilipewa na wazazi ni Basubi School.
Basubi School.
Yeah.
Ndio jina ambalo ni la baba na mama.
Yeah.
Ya, Basubi ni mtoto wangapi kwao?
Ni wa 11.
11.
Yeah.
Kwa watoto wangapi?
12.
12. Basubi mpaka sasa hivi kiupande wa shule Basubi ameishia wapi?
Niko kwenye darasa la saba.
Darasa la saba.
Darasa la saba.
Ndio ambao Basubi ameishia.
Yeah.
Vipi mpaka sasa hivi bado unazidi kugonga kalamu au vipi?
Yeah, mimi nagonga kalamu lakini bado nafuatilia sana masomo ya Kiingereza. Yeah.
Unasoma Kiingereza. Kwa hiyo unasoma huku unasoma Kifaransa na huku unasoma Kiingereza.
Kwanza nimesimamisha kwanza Kifaransa bali nasoma sana sana, yani nafuatilia sana Kiingereza.
Kiingereza. Kwa nini usimamishe Kifaransa na ufuatilie Kiingereza?
Siona ambacho nakipata pale zaidi ya kujua kusoma na kuandika. Primary ndo nimejua kusoma na kuandika, lakini nimefika kule sielewi ambacho nafanya. Bali nafanya kile kitu ambacho kitakuja kunisaidia hapo mbeleni. Yeah, mimi sifanyi vitu kwa sababu manufaa ya mtu mwingine fulani. Bali nafanya kwa manufaa yangu binafsi.
Binafsi. Ya, unahisi kama masomo ya Kiingereza ni masomo ambayo kiupande wako yatakuwa na manufaa?
Ya, naamini ndio maana nimesoma.
Nimesoma.
Yeah.
Labda unaona ni manufaa gani ambayo unahisi ukisoma Kiingereza kikikaa vizuri yatakuletea hapo mbele?
Bali najua hata wewe mwenyewe unajua sasa hivi lugha ambayo inashika sana duniani ni Kiingereza.
Kiingereza.
Yeah. Kwa hiyo naamini hata nikipata naweza fika sehemu fulani, inaweza kunipush na kunisaidia.
Inaweza kukupush. Asante sana mdogo wangu.
Sawa.
Umeongea kitu fact.
Asante.
Ya, na tuzungumzie hapo kwenye nyimbo za Injili au vipi? Tunaelewa kuwa kwa umri wako ulivyokuwa mdogo ni wachache sana kuona mwimbaji wa gospel. Labda twende kwako. Ilikuwaje kwanza mpaka ukapenda nyimbo za gospel na ukaingia?
Ya, kwanza mimi siwezi fatafata, yani siwezi ona mtu anafanya kitu fulani mimi nifuate kile kile. Mtu katobolea kwenye sehemu fulani mimi ndio nitobolee kule kule. No, bali mimi nafanya kitu kama nilivyokuambia hapo mbeleni. Mimi nafanya kitu kwa manufaa ya wengine na mimi peke yangu pia. Bali naimba gospel kwa sababu ni kipaji ambacho nimepewa na Mungu. Kwa hiyo siwezi kuimbia vitu vingine vya kidunia bali nimepewa na Mungu. Kwa hiyo mimi namwimbia yeye na kumpa utukufu wake. Kwa hiyo siwezi kupewa kitu ili nimfanyie yeye alafu tena nikaenda kufanya kwa vitu vingine, kwa nitakuwa nimekosea.
Toka umekosea. Au sio?
Yeah.
Ya, na mpaka sasa hivi una miaka mingapi au miezi mingapi toka uanze kuimba nyimbo za gospel?
Ni nyuma kidogo ambao nimeanza kuimba, japokuwa nimeanza kuingia studio 25, sasa hivi nimeshakuwa na 26. Ya, sasa hivi ndo nimeanza kutoa nyimbo na ndo nimekuwa na account yangu na Mungu amesaidia kabisa.
Account yako. Ya, tutafika huko kwa account. Ya, labda kwa zile ngoma tu ambazo wewe ushai kuziweka zipo story, ni kama ngoma ngapi?
Nyingi, naweza sema kama naweza sema idadi hapa, lakini naweza kuja kutokea ni sitotoa zote. Sasa watu wanaweza kusema ulisema una nyimbo fulani, alafu zote zitatoka, kwa hiyo itakuwa ni cheche sana. Kwa hiyo siwezi anza kusema idadi, lakini ni nyingi.
Nyingi.
Ya, ni zaidi ya 5.
Ya, twende kwenye upande wa utunzi. Vipi, waga unatunga mwenyewe au vipi?
Natunga mwenyewe. Ya, siwezi kudanganya, natunga mwenyewe, lakini na mtu ambaye awaga anani coach, yaani ananisaidia kuja kusahisha yale maneno ambayo nimeshatunga.
Unatunga mwenyewe. Yaani nani huyo?
Ni brother zangu.
Wenzako.
Ya, maana nilikuwa naishi naye pia, na yeye mwenyewe ni mwimbaji, kwa hiyo nilikuwa nakaa naye chini. Anasema hapa umetunga vibaya ama hapa umefanya vizuri. Yeah.
Yeye ndo alikuwa anakukosoa.
Yeah.
Ya, vipi hakuja kujitokeza hata siku yoyote ile, labda akakutungia nyimbo yoyote ile?
Nimetungia nyimbo, sijawahi kutungiwa nyimbo bali nasaidiwa. Kuna maana yani kama kusaishiwa hivi, naweza kuwa nimetunga kitu fulani, akasema hapa unaweza badilisha hivi.
Unasaidia.
Sasa sijui kama ndio kutungiwa ama, lakini mimi najua ni kusaishiwa.
Au si?
Yeah.
Ya, bani hapa ni Benety Media Online kama kawa au vipi? Niko na mdogo wangu hapa na tunazidi kupiga mastori bwana. Nakwambia dogo anahitaji support yenu sana bwana au vipi? Dogo ndo ameingia kwenye anza kuimba nyimbo za Injili. Anahitaji support yenu kubwa sana, mumunge mkono na afike mahali fulani au vipi? Na mdogo wangu tungezungumzia ili hapa. Kwa wale ambao wanakutazama wangependa kufahamu majina ambayo unapostia ngoma zako hizo au akaunti yako hiyo mpya ambayo umeenda kuifungua.
Kitaka kunipata ingia YouTube, andika Lion B utanipata.
Lion B.
Na pia nahitaji sana support yenu, maana mimi bila nyinyi siwezi kabisa. Yeah.
Ya, na mpaka sasa hivi programu zako ziko vipi za kuanza kupost kwenye akaunti?
Sasa hivi niko kwenye mpango wa kuposti nyimbo, maana kwenda kwa jina la Majaribu nitaposti tarehe 25 saa 12. Kwa hiyo nahitaji sana support yenu na kufuatilia sana. Yeah, na nahitaji mapokezi yenu kwangu.
Yeah. Ya, na tunaelewa kuwa sasa hivi hapa nyumbani kuna waimba gospel wengi au vipi mdogo wangu? Labda ni utofauti gani ambao umekuja nao tofauti na waimba gospel hapa nyumbani kwetu?
Sisi tunafanya muziki tu, maana nikisema ni tofauti, mimi nafanya kile ambacho Mungu amenipa nifanye. Kwa hiyo nikisema nafanya utofauti itakuwa ni cheche kidogo. Maana nitakuwa naona kama hii ambao wanafanya hapa ni ovu, lakini wanafanya muziki mzuri pia. Maana mimi nafuata ule mkono, maana wanaweza fanya kitu fulani na angalia hata na mimi nifanye kitu tofauti kama hiki. Ya, kwa kusema kwamba eti nakuja na kitu tofauti na nini, mimi nafanya ile ile tu ambayo nafanya. Na nyinyi ndio mtanisikia sasa kama udogo amekuja tofauti ama yuko vile vile. Bali mimi siwezi kujisikia, bali nyinyi ndio mnanisikia.
Nakusikia.
Yeah.
Ya, na vipi kuhusiana na upande wa mabosi au vipi? Tunaelewa kuwa ulisema hapo tu umefungua akaunti lakini hatujaelewa upande wa mabosi. Mdogo wangu vipi, una bosi ambaye waga anakubless kuingia studio na mambo mengine au vipi?
Mimi sina management, bali ndio maana nimewaambia nahitaji sana support yenu, lakini na msimamizi.
Msimamizi.
Najua msimamizi sio management.
Yeah.
Lakini msimamizi ni yule ambao kitu fulani kimetokea dogo fanya hivi, lakini sio management. Ya, lakini tunachangiza changiza tunafanya hivyo, lakini tunahitaji management sana tu sana.
Nahitaji support ya management au vipi? Ya, leo imejitokeza tu ghafla mtu akataka akubless ili utoe ngoma yote ile na mwimba gospel wote hapa nyumbani. Wewe kama wewe unaweza kumchukua nani?
Mimi naweza kumchukua Yvette.
Yvette.
Ya.
Kwa nini Yvette?
Napenda anavyoimba, yani style yake huwa ni nzuri sana kwangu.
Style yake ni nzuri sana kwako. Na ndoto yako ni kuwa kama nani?
Ndoto yangu sio kuwa kama nani, bali nahitaji kufikisha injili sehemu fulani ambayo hapo kwenye nitasema ya. Lakini kusema kwamba nianze kusema kufikia sehemu fulani, mimi sina ndoto kusema kuwa nifikie msanii fulani, bali nina ndoto kufikisha kitu ambacho nilicho nacho kwa watu. Yeah.
Ya, na tunaelewa kuwa madogo wengi au vipi wakiingia wakipewa kipaji kizuri au na Mwenyezi Mungu, mara nyingi waga wanaingia kwenye nyimbo za kidunia. Ili kwa vipi kwa wewe hapo kuona hapana, hichi kipaji changu ambacho nimepewa anataka nikitumie kutangaza injili ya Bwana kupitia nyimbo?
Mimi ninavyoona wengi wao wanatafuta hela. Ya, ndio maana natumia kule, lakini kivyangu mimi sitafuti hela. Kama nilivyokuambia mimi nahitaji kufikisha injili sehemu fulani ambapo Mungu hapa kwenye atasema ya. Lakini mimi naona wanafanya vile kwa sababu wana malengo yao binafsi. Mtu anaanza kusema mimi nahitaji kutoboa sehemu fulani. Maana kuna wengi wao ambao wako wananiambia dogo wewe utatoboa kama mtu fulani. Lakini mimi huwaga nawasikia tu. Maana kutoboa kwangu ni yani ni maneno ya Mungu. Sasa Mungu akisema ni wakati wangu sawa, lakini Mungu akisema kuwa nitaishia hapa hapa sitotoboa ni vyake sasa.
Au si?
Maana Yeah.
Ya, na labda una lolote ile ambao unaweza ukawashauri watu wao ambao unakuja kujikuta wamepewa kipaji cha kufanya kazi ya Bwana lakini wao wanakigeuza wanakipeleka kwenye mambo ya kidunia.
Bali mimi nawashauri wabadilike, lakini kuna wengine wanaweza kunisikia vibaya. Wanaanza wao dogo vipi, mbona ameanza kuzeeka bado angali mtoto, bali nawaambia hivyo kwa wale ambao watasikia na kunielewa basi, lakini wajue kwa hivi vipaji walivyopewa ni vya kumwimbia yeye, bali wamegeuka, lakini hivyo vipaji walivyopewa ni vya kumwimbia nani? Mungu.
Au si?
Bali nilikuwa na washauri wangebadilika kama itawabidi.
Na hapa tumezungumzia sana kuhusiana na uimbaji wako bwana, unaimba nyimbo za Injili. Watu wangependa kusikia lolote kutoka kwako.
Yeah.
Ungewaimbia kidogo.
Si unaomba kila leo hawaoni mafanikio. Oh. Amini kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Si unaomba kila leo, oh, yeah. Amini kilicho na mwanzo. Oh.
Asante sana mdogo wangu.
Asante.
Nakubali sana mdogo wangu.
Asante.
Ya, na labda neno lolote ile kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanafuatilia muda huu na wale wote ambao wanapenda muziki wa Injili hapa nyumbani kwetu na wale wote ambao wanapenda kusapoti vitu vya nyumbani.
Kwanza usikose kusubscribe na comment ili azidi kupata vitu vingi, na pia support yenu ni kubwa sana kwetu. Yeah.
Asi. Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa ulikuwa nami mimi naitwa Roy OG Master au vipi bwana? Na kwenye exclusive interview nilikuwa na mdogo wangu, ni moja kati ya madogo ambao wamekuja vizuri akiupande wa nyimbo za gospel vipi, na dogo anahitaji support yenu sana. Dogo anakuambia ana account lakini hana meneja au vipi, au hana bosi kwa lugha fasaha hapa nyumbani kwetu. Anahitaji support yenu sana na anahitaji bosi wa kumshika mkono atoke sehemu ambayo yuko afike sehemu fulani au vipi. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa hapa Benety Media. Nyuma kamera niko na Dezon.